Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Naitwa Nabii Joshua. Habari Tanzania mwenzangu unayonisikiliza. Kazi yangu mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya taifa langu na kwa ajili ya jamii yangu ya Watanzania. Nafahamu manabii tuko wengi, lakini kila nabii ameitiwa kazi yake anayotakiwa kufanya. Wote hatuwezi kufanya kazi moja. Musa aliwapeleka wana wa Israeli Kanaani, lakini Nabii Yona alipeleka tu ujumbe Ninawi. Ninao ujumbe kwa ajili ya ustawi na hatima ya taifa letu la Tanzania, na Roho wa Mungu yuko juu yangu kwa ajili ya jambo hilo. Niko hapa kutafsiri kwa nini Rais Magufuli ni rais wetu sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli amerisk maisha yake, amehatarisha mahusiano yake na watu wenye nguvu kwenye taifa hili kwa ajili ya watu wasio na kitu. Biblia inasema mtu yeyote ambaye atainuliwa akawajali maskini ni mtu ambaye anathibitika kwamba ametoka kwa Mungu. Mtu anayevunja urafiki na mtu mwenye nguvu ambaye anaweza hata akajali maisha yake kwa ajili ya mtu ambaye hana uwezo wa kumsaidia. Kwenye taifa letu watu hawa wameonekana mara mbili tu. Alikuweko Mwalimu, baba wa taifa, Mheshimiwa hayati Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Nia ile njema iliyokuwa ndani ya baba wa taifa, Mungu ameiheshimu. Ameamua kutuinulia mtu ambaye anaweza akatimiza ile ndoto ambayo Mwalimu kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu alikufa kabla ndoto hiyo haijatimia. Kwenye Biblia waliwahi kuzaliwa watu muhimu, mashuhuri, wenye nguvu kubwa sana duniani. Na watu hao walikuwa wanazaliwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa. Nizungumze tu kuhusu mtu mmoja anaitwa Nabii Eliya, ambaye alizaliwa, alifanya kazi na akaondoka. Mungu akasema, nitamleta tena, atazaliwa tena mara nyingine. Kwenye kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 17, Biblia inatuonyesha hivi. Naomba nisome kwa faida ya watu wanaotazama. Mstari wa 17 anasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa hiyo hao watu wanazaliwa kwa ajili ya mabadiliko. Sasa Rais Magufuli kazi anayofanya ni kugeuza mioyo ya viongozi, mababa ni watawala, waweze kujali maisha ya watu wanyonge ambao ni watoto wa taifa. Kazi anayofanya Mheshimiwa Rais, ukiweza kuangalia, amepambana na rushwa. Yule chui mkubwa aliyekuwa anaogopwa kila mtu, leo anafanana na paka, kwa maana ya rushwa na mafisadi. Wamekuwa wapole kama hua, lakini walikula uchumi na rasilimali za nchi hii kwa nguvu zao zote. Huyu amekuja na roho ya Mwalimu. Mwalimu alikuwa na nguvu ya kukemea rushwa, alikuwa na utawala wenye mamlaka ya kutiisha wasio haki. Sasa tunapoona rais anapambana na wenye rushwa, wala rushwa kwa ajili ya watu wanyonge, tujue mtu huyu ametoka kwa Mungu.
Ametimiza yale Mwalimu alikuwa anatamani. Magufuli hana kitu cha kwake, anarudi tu kwenye historia. Mwalimu alitaka kufanya nini, ndo anafanya. Ndo maana anasema ukitaka kumuelewa Rais Magufuli ni nani, angalia kazi anazofanya, ni kazi na zilizokuwa ni kiu ya Mwalimu. Kwa hiyo mimi naamini Nyerere amezaliwa tena, na kwa roho hiyo hiyo anafanya kazi. Ilikuwa ni ndoto ya Mwalimu kuwa na umeme mkubwa zaidi kwa ajili ya viwanda. Magufuli amefanya. Ilikuwa ni ndoto ya Mwalimu kuhakikisha kwamba, nazungumza na Watanzania ambao tunapenda kumwenzi Mwalimu, kwamba yupo tunaye leo anaishi, lakini anaishi kupitia mwili wa mtoto wa mzee Magufuli anaitwa John. Alikuwa na ndoto ya kupeleka serikali Dodoma kwa ajili ya kutoa mahitaji na huduma kwa Watanzania wote, kwa maana ya kuwa pale ni katikati, amefanya hivyo. Reli inajengwa, amefanya hivyo. Alikuwa na ndoto ya kuwafanya Watanzania wawe ni watu wanaojitegemea. Rais ametangaza nchi hii ni tajiri na ina uwezo wa kujitegemea. Kuna hili jambo la demokrasia ambalo limekuwa changamoto kwa baadhi ya watu. Unafahamu, mtu mwenye haki anapochukua nafasi ya kuwajibika kutimiza haki ya Mungu kwa watu, kazi yake kubwa ni kuja kuhukumu. Eliya alikuja kuhukumu, Yohana alikuja kuhukumu, kuambia watu tubuni, tengenezeni njia. Kwa hiyo huyu ni kiongozi mwenye haki, kazi yake amekuja kunyoosha mapito. Sasa mtu anayenyosha mapito lazima tumtafsiri kwamba ni mtu wa aina gani. Pengine Watanzania kama tutamwelewa nia yake, tunaweza tukamodelize siasa za nchi yetu zikawa ni siasa za aina ya kizalendo zaidi, kwa sababu demokrasia nchi yetu inaendelea kuimarika. Lakini inaimarikaje? Lazima tufahamu kwamba wakati wa matengenezo tufanye siasa za aina gani. Ni kwamba hakuna mwenye nia mbaya ya taifa hili la Tanzania. Serikali ina nia njema, chama kinachoongoza serikali kina nia njema, vyama vya upinzani vina nia njema, ndio imani yangu inavyosema. Lakini hii migongano inayotokea inahitaji maarifa zaidi na uvumilivu namna ya kuweza kutatua. Nchi yetu ina utamaduni, ina huruka wa mambo yetu tunazungumza. Ndio maana imekuwa ni nchi inayostawi katika mazingira haya ya amani miaka yote. Watu wazungumze na wazungumze sasa lugha gani itumike ili tuweze kwenda sawa. Maanake si swala tu la kuzungumza, tunazungumzeje? Maanake tatizo lililoko hapa sasa kwenye nchi yetu ni tunazungumzaje. Kazi yetu kama viongozi wa kiroho tunapaswa kuwaombea viongozi wetu wa kisiasa ili wang'amue wanazungumzaje kwa ajili ya mustakabali na hatima ya taifa letu la Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli ameriski maisha yake, amehatarisha mahusiano yake na watu wenye nguvu kwenye taifa hili kwa ajili ya watu wasio na kitu. Biblia inasema mtu yeyote ambaye atainuliwa akawajali maskini ni mtu ambaye anathibitika kwamba ametoka kwa Mungu. Mtu anayevunja urafiki na mtu mwenye nguvu ambaye anaweza hata akajali maisha yake kwa ajili ya mtu ambaye hana uwezo wa kumsaidia. Kwenye taifa letu watu hawa wameonekana mara mbili tu. Alikuweko Mwalimu, baba wa taifa, Mheshimiwa hayati Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Nia ile njema iliyokuwa ndani ya baba wa taifa Mungu ameiheshimu, ameamua kutuinulia mtu ambaye anaweza akatimiza ile ndoto ambayo Mwalimu kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu alikufa kabla ndoto hiyo haijatimia. Kwenye Biblia waliwahi kuzaliwa watu muhimu, mashuhuri, wenye nguvu kubwa sana duniani. Na watu hao walikuwa wanazaliwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa. Nizungumze tu kuhusu mtu mmoja anaitwa Nabii Eliya, ambaye alizaliwa, alifanya kazi na akaondoka. Mungu akasema, nitamleta tena, atazaliwa tena mara nyingine. Kwenye kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 17, Biblia inatuonyesha hivi. Naomba nisome kwa faida ya watu wanaotazama. Mstari wa 17 anasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa hiyo hawa watu wanazaliwa kwa ajili ya mabadiliko. Sasa Rais Magufuli kazi anayofanya ni kugeuza mioyo ya viongozi, mababa ni watawala, waweze kujali maisha ya watu wanyonge ambao ni watoto wa taifa. Kazi anayofanya Mheshimiwa Rais, ukiweza kuangalia, amepambana na rushwa. Yule chui mkubwa aliyekuwa anaogopwa kila mtu, leo anafanana na paka, kwa maana ya rushwa na mafisadi. Wamekuwa wapole kama hua, lakini walikula uchumi na rasilimali za nchi hii kwa nguvu zao zote. Huyu amekuja na roho ya Mwalimu. Mwalimu alikuwa na nguvu ya kukemea rushwa, alikuwa na utawala wenye mamlaka ya kutiisha wasio haki. Sasa tunapoona rais anapambana na wenye rushwa, wala rushwa kwa ajili ya watu wanyonge, tujue mtu huyu ametoka kwa Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.